Kuna kitu ambacho Vanessa Mdee amekiandika katika Snapchat na kinaashiria kwamba huenda ameudhika, amekerwa na kitu fulani na baadhi ya vitendo vya watu ambao wamekuwa labda wakisema, wakimwambia ama wakifanyaje. Hiki ndicho ameandika: mwaka huu ni wa kuambizana, congratulations to. I applaud the men who aren't afraid of a boss chick, kwamba anawasifia wanaume ambao hawaogopi boss chick. Hashtag cash madam. As for the rest of you, utabaki kusingizia oh anadanga, oh nime oh x y z, nitakulipia makeup, American nails, shenzi. Tusi hapo umeliona. Akaweka picha hii ya Dustbin West. Then akaendelea, we say thank you sweet Jesus for the continued blessings, and thank you Jesus for my fans, and thank you Jesus for my mom, and thank you Jesus for my fam and our good health. Also thank you Jesus for my money making, record breaking, pioneering talent. Hapa anamshukuru tu Mungu kwa kipaji alichompa, mafanikio aliyompa, afya, jinsi alivyobariki ndugu zake na mambo mengine. Akaendelea hashtag blessed na hiyo picha. Then akasema you are blessed too, you know, wewe umebarikiwa pia. Na hii akasema now let's all be great, wote tuwe wakubwa, tuwe vizuri, sio? Na hapa akasema halafu new year new inserts, kama unaona navaa uchi pita kule, kwamba mwaka mpya matusi mapya. Hapa akasema, akaweka huu mshale, kama nimezeeka poa, I held you, pita kule. Kama sijui nini nini my nigga, pita wapi? Kule. Endelea, cause what about to happen is not for the weak, kwamba kile ambacho kinakwenda kutokea sio kwa watu ambao ni wadhaifu. Okay, hicho ndicho ambacho Vanessa Mdee amekiandika, lakini kile ambacho watu wamekinasa zaidi ni alipotukana lile tusi kubwa kabisa. Lakini yeye mwenyewe pia amesema kwamba mnapenda umbea, screen grab nation, kwa sababu unapokuwa unatumia Snapchat ukiposti kitu mtu akaamua ku screenshot, basi inakuonyesha kwamba fulani ame screenshot. Kwa hiyo amesema kwamba mnapenda umbea, na kwa sababu ameandika vitu vizito sana, basi watu wengi wame screenshot.